Jumapili ya Septemba 7, Young Africans walikuwa na tukio kubwa, tukio la kihistoria ambapo walikuwa wanatekeleza jambo lao la kikatiba. Walikuwa na mkutano mkuu wa mwaka, mambo mengi yajadiliwa kweli kweli. Miongoni mwa hayo ambayo amekuwa na gumzo ni kuhusiana na thamani ambayo imepatikana ya klabu hiyo. Tazungumza hapa na Ephrahim Bahemu, mchumi, amekuwa ana mambo mengi sana ambayo anafahamu ya kiuchumi. Tazungumza naye hapa. Mimi naitwa Elia Solomon, karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Tutajikita hasa kwenye thamani ya klabu ya Yanga, inaonekana kuzua mjadala. Bahemu, kwa mujibu wa Statistica, ni tovuti ambayo imekuwa inatoa thamani ya club. Club namba 1 Afrika kwa maana ya National Al Ahly inatajwa kuwa na thamani ya euro 30 millions. Mjadala watu wana connect na hiki ambacho viongozi wa Yanga wamekizungumza kuhusiana na thamani ya klabu yao. Ningependa tuanzie hapo.
Tuanzie wapi?
Hiki ambacho kimezungumzwa na thamani ya klabu ya National Al Ahly.
Nafikiri masuala yanahusiana na kuthaminisha taasisi ama kampuni ama shirika ni jambo la kitaalamu. Hata hao wanaoita Statistica hawajafanya uthamini, wamefanya tu upembuzi wa takwimu chache wakaja na hiyo, lakini ili uweze kuthaminisha thamani ya taasisi au kampuni ni lazima ufike pale ukague hesabu zao, wafanyie auditing kidogo, ndio unaweza ukapata thamani halisi ya taasisi au kampuni. Sasa mimi nije moja kwa moja kwenye thamani inayotajwa ya klabu ya Young Africans. Kwa tathmini yangu mimi kwanza naona hiyo value iko chini. Value yake imekwenda chini kuliko ambavyo mimi naweza nikaithaminisha. Kwanza ukongwe wake imekuwa klabu kongwe na zaidi ya miaka 90 sasa hivi, lakini kwa miaka yote 90 imekuwa na consistency. Imekuwa ni miongoni mwa klabu kubwa, imekuwa ni miongoni mwa klabu kubwa hapa nchini kwetu kwa zaidi ya miaka 90. Maana yake nini? Kwa upande wa management, kama kigezo kimojawapo cha kupima thamani ya club iko vizuri, ndio maana imeweza kuwa na consistency. Lakini nitachambua thamani ya Young Africans kwa kutumia vigezo vya kawaida kabisa vinavyotumika kuchambua thamani ya taasisi au kampuni au mtu anapotaka kununua shirika fulani. La kwanza ni hilo la management ambalo nimelisema kwamba kumekuwa na consistency kwenye kusimamia hiyo taasisi na ndio maana mpaka leo ipo. Na kwa tathmini ya haraka haraka bado ipo sana, pengine zikawepo hata miaka 10 na 20, 30 ijayo katika ubora ule ule. Na hapa labda niunganishe vilabu vyote vikubwa, nisionekane naizungumzia Yanga tu. Ngoja nizungumzie Yanga na mtani wake wa jadi Simba. Hivyo vilabu kama nilivyoeleza vyote vina umri mrefu na kwa miaka yote hiyo vimekuwa na consistency katika ufanisi, kwa maana ya popularity, idadi ya mashabiki wamekuwa wakiendelea kuongezeka. Lakini kigezo cha pili ambacho kinaweza ikatumika kufanya tathmini ya thamani ya shirika au taasisi ni mtaji. Na mtaji wa hizi klabu ni nini? Wanachama, kwa sababu ni members club, wote tunafahamu. Wanachama wanalipa kila mwaka ada ya wanachama. Hiyo pesa hairudishwi, sio ya mkopo, ni pesa ya bure tunapata. Kwa hiyo the more unavyozidi kushawishi wanachama, the more club inapata hicho chanzo kwa kiwango kikubwa. Na wote tunajua kadri ambavyo klabu zinapata mafanikio ndivyo ambavyo wanachama wanazidi kupata mwamko wa kutoa michango au kulipa ada zao wanachama. Pesa ambayo nimekwambia ni pesa ya bure, hamna siku anaidai wala hamna siku mwanachama anadai fidia au faida kwa uwekezaji au kwa hiyo ada yake aliyoitoa. Kwa upande wa mtaji ni kwamba zina mtaji hata kama sio mkubwa lakini wa uhakika. Yaani kuna cash flow ambayo ipo ambayo haidaiwi, sio deni, sio liability. Ipo. Eneo lingine ambalo tunaweza tukafanya tathmini ya club, na pengine hilo ndo limesababisha au inachangia sehemu kubwa ya thamani ya club. Mapato tarajiwa. Hichi ndio kitu ambacho watu wakitathmini. Huko nyuma nimezungumzia kwamba klabu na miaka mingapi na potential yake kuendelea kuwepo ikoje. Kama potential bado ipo, kwa unakuja kutafuta thamani sasa ya mapato tarajiwa kwamba kama kila mwaka gate collection napata let's say bilioni 1.
Kama kila mwaka navutia sponsorship za labda za bilioni 8, kama kila mwaka naweza nikapata labda average labda ya milioni 600 kwenye viingilio tu au kwenye michuano unayoshiriki, labda nimebeba kombe au nimefanya nini, kila mwaka unakuta labda unapata average ya bilioni 10, kwa sababu hizo club zote tunazozungumzia hapo bajeti zake za kila mwaka ni bilioni 20 plus. Kwa kama anaweza akaraise fund ya bilioni 20 na huyo mtu nasema kwa miaka 10 20 atakuwepo, unaweza ukapiga tu hesabu hapo, ukizidisha unapata kiasi gani? Ni fedha nyingi sana. Kitu kingine ambacho kinazipa klabu hizi thamani kubwa ni brand equity. Ile chapa ya Yanga mtu anaweza akaitumiaje kufanya biashara? Yaani leo je, nikichukua kitu nikakiandika neno Yanga kinaongezeka thamani au kinaweza kikauzwa zaidi? Angalia jezi ile ni t-shirt, pengine ile China, ile t-shirt China au Uturuki pengine haizidi 12,000. Hii kwa sababu inanasibishwa na Yanga, thamani yake inakuwa, jezi zinauzwa mpaka 45,000, wakati mwingine zinaisha dukani kabisa. Hii yote ni kuonyesha kwamba klabu ina thamani kubwa. Kwa leo ukija kusema kwamba hilo ni eneo moja. Eneo lingine ni asset na liabilities zake. Hizo club zote mbili zina majengo tena yako mjini kweli kweli, yaani ni mabilioni yamekaa pale. Hizo klabu zina viwanja. Simba ina kiwanja kule Bunju, Yanga ina kiwanja kule Kigamboni. Hizo zote ni pesa, zipo kwenye orodha ya mali na madeni za klabu hizo. Lakini pia sasa ile ambayo watu wengi wanailinganisha au kwenye kupigia hesabu thamani ya kikosi, nafikiri wengi wana confuse hapa. Hata umesema kwamba National Ahly ina bilioni 30, hilo milioni 30, lakini mimi hapa nilikuwa naangalia leo National Ahly squad value tu ni hilo milioni 38, na nafikiri wengi wanachanganya hapo squad value, balance sheet ya taasisi au ya club na thamani yake. Thamani ni beyond balance sheet, ni beyond squad value. Kwa hiyo kuangalia, tuzungumzie tu labda squad value na inavyoongeza value kwenye club. Timu kama Yanga unakuta labda usajili ufanya mwaka huu labda imesajili labda kwa bilioni 6 au bilioni 10 au bilioni ngapi. Hiyo ni sehemu ya mali za club. Lakini pia kila mkataba wa kila mchezaji una clause kwamba akitaka kufanyiwa transfer analipa shilingi ngapi. Hiyo yote ni pesa tarajiwa kwamba siku huyu mtu akinunuliwa au leo hii mtu akisema anataka anunue wachezaji wote wa Yanga, klabu inaweza kaingiza shilingi ngapi? Hiyo tunaongeza kwenye thamani. Kwa hiyo vitu ni vingi. Vitu ni vingi, ni beyond zile budget tunazozisikia. Sasa kama timu ina budget ya bilioni zaidi ya 30, unashangaa nini kuwa na value ya zaidi ya bilioni 100? Mimi pengine ikifanyika ile intensive valuation, hizo club zetu zina zaidi ya thamani ya bilioni 200.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tukisema tupime vilabu vyetu hivi kwa maana ya club Simba ambayo bado yenyewe nadhani watakuja baadaye kuzungumza zaidi kuhusiana na hili. Yanga kama hivyo tathmini yake imesha ni miongoni mwa vilabu ambavyo thamani yake ni kubwa zaidi Afrika kwa mantiki hiyo.
Sijajua thamani ya vilabu vingine hivi vya kwetu hapa navionea kwa sababu navifahamu, naona shughuli zake, lakini nimekupa tu mfano. Wewe umesema Statistica wanaonyesha National Ahly value ya club ni hiyo, lakini mimi nimegoogle tu hapa, sijui ni AI, squad value tu, yani hapo hujaweka uwanja wake, squad value tu ni euro milioni 38 ambao ni zaidi ya bilioni 112. Kuna unaweza ukaona, nafikiri kuna confusion mtaani, nafikiri na huu mjadala unatokana na hiyo, watu kushindwa kutofautisha thamani ya kikosi na thamani ya club. Thamani ya club ni zaidi ya kikosi, thamani ya club ni zaidi ya jengo walionalo, thamani ya club ni zaidi ya uwanja walionao, thamani ya club ni zaidi ya hela walionao bank. Thamani ya club pengine thamani kubwa inapatikana kwenye mapato tarajiwa na brand equity, ile thamani ya chapa yake, kwamba hii chapa ukinasibisha kwenye biashara ina thamani kiasi gani.
Kuna ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na topic hii, lakini wakanasema kwamba ukiangalia Mamelodi miongoni mwa klabu kubwa, ina nguvu kubwa kifedha, lakini inawezekana imeachwa mbali na Yanga kwa sababu ya fan base. Kwa kiwango gani fan base ina nguvu kwenye kupima thamani ya klabu?
Fan base ndio inaleta klabu, inaipa ile brand equity nilikuwa nazungumzia, ile thamani ya chapa inatokana na fan base. Leo hii Kaizer pengine jezi yake inauzwa sana kuliko Mamelodi, au Orlando Pirates jezi yake inauzwa sana kuliko Mamelodi kwa sababu ina watu wengi kuliko hiyo timu. Au unaweza kukuta wakati mwingine Man City imekuwa na msimu bora zaidi, lakini jezi ya Arsenal au kits za Manchester United zinakuwa zina thamani kubwa kuliko Newcastle ambaye ameperform vizuri wakati huu, au kuliko Wolves ambaye ameperform vizuri msimu huu. Kwa hiyo Mashabiki ndio biashara yenyewe. Mashabiki kwamba leo tunasema mashabiki tena kwa hizi klabu ambazo ni members based, wanachama, mashabiki ndio kila kitu, kwa sababu wana uwezo wa kuchangia timu yao, wanalipa ada ambayo non refundable. Ukichukua wamekupa tu, hawakudai mwisho wa mwaka kwamba ile langu nirudishie au nirudishie na interest. Ndio maana unaona fan base inakuwa inaongeza nguvu kwenye kutathmini thamani ya club.
Unapopata tathmini, yani umejua kiwango kwamba cha klabu hii thamani yake ni kiasi hiki, unapopeleka kwenye soko la hisa, unafungua milango kwa watu kwa ajili ya kuja kuwekeza, kuna uwezekano mabadiliko ya thamani ya klabu kuwepo au la?
Kwenye soko la hisa anakuja mthamini kama ambavyo pengine sijui Yanga ametumia mthamini gani, lakini anakuja anathaminisha. Kwanza anaangalia market value kwa kuangalia vilabu vingine vyenye hadhi sawa na ya kwako, thamani yake ni shilingi ngapi, kama vimewahi kufanyiwa tathmini au vipi. Lakini kitu kingine kwenye soko la hisa ni tricky kidogo. Wamiliki mnakubaliana tunaishu hisa ngapi, thamani ya shilingi ngapi, si tubakie na utajiri wa kiasi gani. Kwa soko la hisa nafikiri ni hesabu nyingine tofauti na hiyo. Lakini hii as long as ni value, amefanya valuation na yeye bila shaka ametumia baadhi ya vigezo ambavyo nimevitaja, si ajabu kuona hivyo. Na pengine zakaja mwingine akwambia thamani ni kubwa zaidi.
Kwa ina maana kwa mtu akihitaji mfano hisa moja, ina maana atakuwa na bilioni sasa kima hesabu sasa.
Sasa hisa moja inatokana na vipande vingapi vimewekwa sokoni. Market cap iliyowekwa sokoni ni kiasi gani? Leo hii Yanga ina thamani, wanasema ya thamani ya bilioni 100. Ikitaka kuweka sokoni itapiga hesabu tunaweka asilimia ngapi ya hisa zetu. Kama ni asilimia let's say 20, asilimia 20 ni shilingi ngapi ya hisa zetu? Watasema labda bilioni 20. Bilioni 20 tuzigawe katika vipande vingapi ili ziweze kununulika, kwa sababu ukisema uweke kipande kimoja ya shilingi 500,000 utapata wateja. Kuna angalia sokoni vipande vingapi ambavyo watu wengine wanaweza ka afford. Kama ni kipande kimoja shilingi 1,000, kwa ile bilioni 20 unaigawa kwenye vipande ambavyo vinatoa thamani zao na shilingi 1,000, ndio vinavyoweka sokoni. Sio kwamba inaenda kwa percent kwamba 100 kila asilimia 1 kwamba ni bilioni 1. Hapana. Na hiyo nyie mnaoenda kufanya zile initial offering mna determine kwamba mnaweka shilingi ngapi na kila thamani moja hisa itakuwa shilingi ngapi, then magawa kwa kiwango ambacho mnataka ku raise kutoka kwenye public.
Basi mimi nikushukuru sana.
Cheers.
Naam, mtazamaji ni Bahemu, mtaalamu wa uchumi hapa Mwananchi Communication Limited, ametudadavulia vilivyo kuhusiana na thamani ya klabu Young Africans ambayo imekuwa gumzo mitandaoni, ikielezwa kwamba ni bilioni 100. Mimi naitwa Elia Solomon, asante, wakati mwingine.